Kwa kiwanja ambacho nimewachagulia nadhani mtafurahi sana.
Lakini umefanya kazi kubwa sana, maana sio rahisi.
Kwa kweli. Wife, na wewe umefika, tuondoke sasa. Ila mke wangu, nini hiki sasa? Eh? Unavaa magauni haya, yani ionekane kama mimi sikutunzi sasa. Yani ionekane kama vile mimi sikujali, yani inaonekana namjali kama mwanamke mmoja wakati wake zangu wote na waje.
Eti
Angalia mwenzio alichovaa.
unavaaje magauni?
Hata nikipita kwa marafiki zangu wanauona mguu wake. Ndio nini hicho ulichovaa mke wangu?
Mume wangu, sidhani kama unapaswa kunijaji kupitia mavazi. Kwani mavazi haya ndio yanamaanisha onekane unitunzi? Kila mtu alivyozoea. Mi imani yangu imenituma nivae hivi. Yeye alivyovaa kama amependa yeye na nafsi yake, na mimi roho yangu nimependeza nikiwa nimevaa hivi. Ina maana mume wangu, wewe ndio unafurahia mimi marafiki zako wakinikuta nimevaa nusu uchi na kuona nusu ya mapaja yangu na miguu, ndio unavyofurahia wewe nivae kama mke mkubwa alivyovaa, eh?
Ngoja ninyamaze, kujistiri wapi? Yaani ngoja nikwambie mume wangu, mume wetu. Yaani sio kwamba mtu akivaa nguo fupi ndo anaonekana tabia mbaya. Hapa moyoni kwa mtu ndo tunajajiwa, sio mavazi. Unaweza ukavaa nguo fupi na bado ukawa na nidhamu na staha mbele ya mume wako.
Na ndio maana nikasema hivi, roho yangu, imani yangu imenituma mimi kuvaa hivi. Mimi mbona sijakujaji mke mwenzangu?
Haya, mke mwenzangu yaisha, lakini mwenzangu mimi roho yangu nyeupe ina mambo mazuri, twendeni.
Haya, hii safari naona nitaenda na mke mmoja aliyenigusa moyo wangu.
Kweli wewe abaki.
Kiufupi, wewe unahisi nani kanigusa?
Mimi kwa sababu yani ukiniangalia unajua kabisa mimi nimekugusa kwenye moyo wako, lakini mwache aende nyumbani.
Hapana, hapana, wewe ndo uliyenigusa, kwa sababu kama umegundua mwanamke unatakiwa ujistiri, maana yake umenigusa. Sasa wewe fuko la nyanya, mashavu kama mimba ya panya, miwani utafikiri fundi mbao, unakuwa unajichetua chetua mbele yangu, unataka marafiki waone maungo eh?
Basi kwenye nikachukua kitenge nifunge.
Ukachukue na nani? Nisikilize vizuri, huyu inaonekana kwao kafundwa, wewe hukufundwa. Rudi ndani, piga simu nyumbani kwenu wakufunde jinsi ya kutoka na mume ili usimdhalilishe mume. Uoni mimi nimefunika ngwara zangu, kwa nini wewe ngwara zako unaacha nje? Haya, songa ndani, songa ndani. Joshua, mwanamke au mke ni kitu cha thamani, unatakiwa ukiheshimu, sio unakiachaacha ovyo. Niko natoka out na mke wangu anayejiheshimu.